TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Wakati ambao wa kumkaribisha mudir, kiongozi wa shule, aje atuhutubie, na yeye ametuandalia mengi mazuri. Tumtege masikio tumsikie. Karibu.
Zote hizi. Mheshimiwa Kadhi wa Waislamu nchini Burundi na kiongozi wa Markazi Tauhid, Mheshimiwa Munasiku wa Mahadi na kadhalika Markazi Tauhid Sheikh Abdallah Juma, Mheshimiwa Directeur wa Lisea Markazi, Mheshimiwa Directeur wa masomo kwa upande wa Kizungu Mahadi Kiyange, Mheshimiwa mgeni wetu Sheikh Ramadan Ismail, waheshimiwa dhuyuf min Jamiati al-Azhar, ayuha al-haflu al-karim, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, ningependa tu kukukumbusheni ya kwamba hii ni fauju ya tano kwa wale ambao walipata diplome. Hawa ni kundi la tano kwa Mahadi Nuri Islami, na zote nne, mbili alizidiriki Sheikh Doktor ambaye alikuwa ni mudirul asbaq wa Mahad na alikuwa akitumia lugha ya Kiarabu, na mbili nilidiriki mimi, ilikuwa nikitumia lugha ya Kiarabu hiyo hiyo. Lakini kwa leo imeonekana vyema tuzungumze lugha ya Kiswahili kwa sababu kuna mengi ambayo tunahitaji sisi kuyafahamu. Ndugu zangu, Mahadi Nuri al-Islami ni muassasatu taalimia fil bilad, ambayo hii mahadi malengo yake makuu ni kuwatoa walinganiaji ambao wana uwezo wa kulingania wakiwa na maarifa na elimu ndani ya dini ya Kiislamu. Kadhalika kuweka itikadi sahihi iliyo bora ndani ya vifua vya Waislamu pindi watakapomaliza shule hawa vijana, na pia kuweka viongozi bora ambao wana maarifa ya dini na kidunia ili waweze kuwapeleka Waislamu nafasi ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapataka na anaparidhi. Hayo ni malengo makuu ya mahadi. Lakini ningependa kwenda mbali zaidi kuwakumbusha wako waliosimamia hili jambo, ambao hao watu kwa sasa tunaita Idaratul Ulia. Yuko Abdallah Ibn Khalid, yuko Sheikh ambaye ndiyo kadhi wa Waislamu, yuko Sheikh Abdallah ambaye maarufu wanamuita Mwalimu Abduli, yuko Sheikh Dr. Nasir ambaye yuko nje kwenye misio ambayo anaifanya huko na karibu insha Allah atarudi. Waislamu, hii ndiyo idara kubwa. Lakini tu ningependa kuwakumbusha ya kwamba hii idara haina nafasi au haina kule ambako watu wanahisi kuwa kunatoka pesa. Hakuna kitu kama hicho kwenye mahadi. Wanajikusuru, wanakaa wakijadili lao moja ili waweze kuboresha na kuipeleka mbele Au kulipeleka mbele gurudumu la mahadi. Mfano haya majina ambayo mlioyasikia, walinunua uwanja hapo Mtakura kwa malengo ya kuboresha au kujenga shule au kufanya kitu ambacho kinaweza kuteza nguvu Mahadi Nurul Islam. Na sio kwamba hiyo pesa ilitoka nje, la hasha. Ni wao wao ndio walikaa wakitazama wakaweza kununua huyu uwanja ambao una are 7 kwa sasa. Ndugu zangu, wengi wanahisi kuwa mahadi kuna kile ambacho kinatoka nje ndicho kinachoendeleza mahadi. Na kanusha siku ya leo, mahadi haina kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Ni ramzul basita ambayo inapatikana, lakini mengi wanayasimamia hawa ambao nimekutajieni. Ndugu zangu, ni kwamba hawa ambao wamemaliza shule walitanguliwa na wengine, wako zaidi ya 60 na wote wako katika nchi za Kiarabu. Huyu ni mchango wa mahadi. Wale ambao walikwisha maliza hivi sasa wako uwanjani hapa nchini, wanachapa kazi ya Mungu na kuwalingania watu na kuwarudisha katika usawa, pia kuwaonesha itikadi sahihi. Hivyo Islam mahadi ndiyo malengo yake makuu. Hakuna habari za kutafuta uchumi mahadi, bali mahadi inataka uchumi kutoka kwako. Na mara nyingi sana huwa tunawakaribisha watu ambao labda wanaweza wakahisi kuwa mahadi ina uongozi. Unaweza ukaja uwe mudiri, ujaribu kidogo, miezi miwili mitatu, mwenyewe utagundua kuwa mahadi inahitaji kutoka kwako, wala wewe huwezi ukachukua kutoka kwenye mahadi. Kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe utavisimamia kama kiongozi, uchukue katika mfuko wako uweze kuboresha huduma za mahadi. Waislamu watukufu, mahadi inasomesha elimu ya dini na haikusahau dunia yenu, kwa sababu na kuhakikishieni hamtafika mbinguni mpaka mpite duniani. Na hivyo malengo ya kupita duniani ni kuboresha akhera yako siku ambayo utakutana na Mola wako. Wanafunzi, bado kabisa hamjaweza kufikia lengo, lakini na kuhakikishieni katika kufikia malengo yenu, moja ni kuwa na ikhlasi katika vitendo vyenu, katika kazi zenu, hivyo mtafikia malengo ya dini na dunia. Nahitimisha maneno yangu nikisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila aliyehudhuria hapa apate sawabu nyingi ziwe katika mizani yake siku ya mwisho. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.